Akothee, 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 Madam Boss. The boss lady herself. You are my sister. Listen to my advice. Lazima ni kuadvise. Unaenda vibaya Akothee. Wewe umekuja sana. Sasa Akothee, sisi tumekubali wewe ni Madam Boss na wewe uko na pesa. Tunakuona kwa internet kila saa. Mimi nikiscroll tu simu yangu hivi na kuona ukipigia watu kelele uko na pesa. Akothee, do you know hii Kenya iko na watu mataikun wako na pesa na hawajawahi sema wako na pesa. Wacha kusumbua watu na vitu nonsense. Mtu mwenye ako na pesa apigi kifua tu ako na pesa. Ananyamazanga, watu ndio wanasema uko na pesa. Wachanga ujinga saa zingine. Wewe ni mtu mkubwa. Uhuru Kenyatta ako na pesa, asemangi ako na pesa. Eh? Raila Odinga ako na pesa, asemangi ako na pesa. Trump ako na pesa, asemangi ako na pesa. Watu wako na pesa, hata Ruto ako na pesa, asemangi ako na pesa. Uhuru Kenyatta mwenyewe amevaa saa, saa yenye amevaa inafika 100 million kwa mkono yake na hajawahi sema ako na pesa. Sister yangu Akothee, ni nini mbaya na wewe? Kama uko na pesa, sukule pesa yako na watoto wako. Sukule pesa yako na watoto wako. Uache kutangazia sisi kwa internet venye uko na pesa. Ukiwa na pesa unaacha watu ndio wanakusifu, sio wewe unajisifu. Empty debts make a lot of noise. Empty debts. Kuna venye unaweka watu wanakubeba kwa social media, ukishinda ukisema ati uko na pesa, uko na pesa, uko na pesa, uko na pesa, uko na pesa. Watu hawaje kusumbua sijui nini. Wewe na pesa yako kula, sisi hatuwezi fika ligi yako. Sisi hakuna kitu tuko nayo, tumekubali. Huku hakuna kitu tuko nayo, hatuwezi fika hiyo ligi yako. Lakini punguza mdomo mingi. Kula pesa yako na watoto wako, hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye alikupea. Wacha kutupigia kelele kwa social media bwana. You are making for us noise. Sasa wewe kwa Uhuru Kenyatta, kwa SK Macharia, kwa Trump, wewe ni nani? Wanakuona kama safara. Hawakuoni kama mtu ako na pesa. Kwa Raila Odinga family hawakuoni kama mtu ako na pesa. Wanakuona kama mtu you are just a sufferer, you are suffering. You are suffering yourself. So you need to shut up your mouth and you focus. Mtu ako na pesa na invest. Apigangi kelele kwa social media ati ako na pesa. Watu wenye hawana pesa ndio wanapiga kelele mingi kama sisi hivi. Tu hapa tunapiga kelele, hatuna pesa, sisi tunapiga kelele. Watu wanajua sisi hatuna pesa. Wewe wacha kutupigia kelele pia. Nyamaza. Wacha pesa yako ifanye kazi. Stop making a lot of noise to people. Saying things which are very nonsense to us. Mara uko na pesa, uko na nini, mara oh sijui nini. Akothee, you are like my sister. Me, I'm just advising you. Nimekuja tu kwa uzuri, sina ubaya na wewe. Pesa yako kula na watoto wako na ufunge mdomo yako nyamaze. Acha maneno mingi. Kelele ni ya nini sister yangu? Kelele ni ya nini? Kelele ni ya nini? Utatupigia kelele ati mara uko na pesa sijui nini. Ushawahi sikia Uhuru Kenyatta akipiga kelele ako na pesa? Watu tunakunywanga maziwa yake. Tunakunywanga yogurt ya Uhuru. Vitu mingi za Kenyatta tunatumia hapa Kenya. Na hao watu hawajawahi ongea. Tunatumia hadi magasa za Raila hapa. Hawajawahi ongea. Odinga family is a royal family, wako na pesa kama kitu kingine. Sasa wewe kwa hao watu, wewe unakaa tu safara juu wanakuona tu kama tu hivi venye unatuona, hata hao pia wanakuona tu hivyo. Juu sisi naye hatuna, wewe unatupigia kelele mingi, hata hao pia wanakuona tu kama safara. Sasa sister yangu Akothee, kuwa tu mpole, kula pesa yako na roho moja na uache kupigia watu kelele. Unaona watu wanakurushia rushia mdomo kwa comment section bana. Watu wengine wanakuongelesha vibaya. Sasa wewe ungenyamaza tu na ukule pesa yako na heshima yako tu, uache maneno mingi. Mdomo mingi ni ya nini? Wacha watu wakusifu, wacha kujisifu ati uko na pesa. Sasa 28,000 kama umekula kwa hoteli, hiyo ndio pesa unalipa. Watoto wako sijui nini wanakula chenye wanataka. Unajua hiyo 28,000 kwa mtu mwingine ni kama tu takataka. Kwa sisi ni pesa mingi, lakini kwako pia ni pesa kidogo. Lakini kwa mtu mwingine hiyo hata si pesa, hiyo ni change. Wewe funga mdomo yako, wacha maneno mingi, fanya investment, panua maisha yako kabisa, iendelee, uendelee kugrow. Wacha kutupigia kelele kwa social media, kwa TikTok, kwa YouTube, kwa Facebook, ati uko na pesa. Kula pesa yako na ufunge mdomo, wacha maneno mingi. Mtu ako na pesa uongeangi tu, macha na nyamaza, unaacha watu wanakusifu. Wewe uko na mdomo mingi sana wewe, wacha maneno mingi. Kula pesa pole pole na unyamaze. Akothee, Madam Boss, nimekuambia kula pesa pole pole na unyamaze. You are my sister. I have to address you. You are misleading yourself. You are misleading yourself. Umechukua wealth yako sana umepeleka public, kila mtu anajua uko na pesa. Why are you making a lot of noise for us? Noise. Why are you making a lot of noise for us? Listen and keep up away from making a lot of noise to us. Akothee. Tafanya vitu zingine, acha kupiga kelele kwa TikTok.
Ama kuja na ajenda zingine, si ajenda kujisifu na jisifu na jisifu 24/7. Sasa unatujisifia ukiwa na pesa mingi itatusaidia na nini? Wewe funga mdomo yako, kula pesa yako pole pole, sister yangu Akothe. Wacha mdomo mingi.